Bin Satano Mahenge amesema hayo wakati alipokuwa akimkabidhi mkuu wa mkoa mpya wa Ruvuma Christina Mdeme mafanikio, changamoto ikiwemo bomoa bomoa ya nyumba zilizopo kando kando ya barabara iendaye Songea Mbamba Bay, ikiwemo ofisi za hazina ndogo na NMB.
Nataka kutumia nafasi hii kupata taarifa kwamba tulizuia ile zoezi lisifanyike la ubomoaji bomoaji, na sababu moja kubwa tu, kwa sasa TANROADS hawana mpango wowote wa kuendeleza lile barabara na hakuna fedha.
Mkuu wa mkoa anayehamia mkoa wa Dodoma akielezea mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kiwanda cha maziwa, kiwanda cha kusindika mahindi, shamba la kahawa, kiwanda cha uundaji wa maboti ya kisasa ya uvuvi katika ziwa Nyasa. Mkuu
Mbinga hawa wamejikita zaidi kwenye viwanda vya kahawa. Kwa mkakati wao kwenye wilaya yetu ya Songea, kwa manispaa hapa ndio kila kitu. Hapa kuna tumefanikiwa kuwa na kiwanda cha maziwa sasa hivi ambacho kinafanya kazi, lakini vile vile tunao wawekezaji wakubwa ambao tayari wameshapata eneo, wanaanza ujenzi wa kiwanda cha kusindika unga wa mahindi, na huyu si mwingine ni Mohamed Enterprise. Atajenga kiwanda kitakachokuwa kina process tani 100 kwa siku.
wa mkoa mpya Christina Mdeme akipokea makabidhiano amesema kuna methali isemayo mzigo mzito mpe Mnyamwezi, hivyo yeye yuko tayari kwa mema na mabaya.
Niwaahidi tu Wanaruvuma na viongozi wote, mipango yote ambayo mlikwisha ianzisha na mlikwisha ipanga, original, niko tayari kutwishwa mizigo yote. Mnitwishe Wanaruvuma mizigo yote kwa lengo la kuleta maendeleo ndani ya mkoa. Mizigo yote nitaibeba. Kama mingine kama mizito kama misumari, sawa, mpe Mnyamwezi. Na mimi Mnyamwezi nimekuja, nitwisheni mizigo.
Makabidhiano ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma yalihudhuriwa na viongozi wa serikali, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wataalamu pamoja na vyombo vya ulinzi wa usalama vya wilaya na mkoa wa Ruvuma. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adamu Nindi, Star TV.